Pata kutokana na juhudi yake, alistahili kuipata kutokana na juhudi ambayo aliamua alijituma na maelekezo ya walimu pamoja na pia kuisaidia timu yake kwa umakini zaidi. Kwa hiyo alistahili kupata tuzo hiyo.
Okay, huu ni mara yake ya pili sasa naipata tuzo hiyo. Labda nini siri ya mafanikio ukiwa kama babake?
Siri ya mafanikio kutoka kwa baba yake ni kwamba pamoja na kwamba ana walimu mbalimbali ambao wanajitahidi kumpa training mbalimbali, lakini na mimi kwa sababu nilipitia mambo ya football, huwa nakaa naye na kumpa maelekezo zaidi anapokuwa uwanjani, hasa maamuzi anapofikia katika goli, anatakiwa utulivu ili aweze kufunga.
Okay, na vipi maisha yake ya nje ya uwanja? Labda ni mtu anayependa sana starehe, unazungumzaje kuhusiana na mambo haya?
Siri ya mafanikio, kitu kikubwa cha kwanza tumshukuru Mungu, ule utiifu wa wazazi ambao jinsi wanavyotaka aende, kwa kweli toka akiwa mdogo na mpaka sasa hivi bado anaelekea kuwa vile. Hanywi pombe, havuti sigara, hajihusishi na vikundi vyovyote ambavyo si sahihi kwa maisha ya vijana. Ni mtu ambaye ni msikivu na anapenda kusikiliza mawaidha mbalimbali ya wakubwa.
Labda kuhusiana sasa na ndoto zake za kwenda kucheza soka la kulipwa, huwa unamshauri vipi hapo?
Mimi nadhani kwa sasa hivi ni wakati wake na ni mwafaka sasa hivi yeye kuondoka, na uhakika ligi ya mwaka huu unaokuja hata kuwepo Tanzania, anaweza akawa nje ya nchi kutokana na uwezo alioonyesha na jinsi anavyohitajika kwenda nje, na uhakika huo atafanikiwa.
Okay, labda ni nchi gani sasa, ligi ya nchi gani ambayo anatarajia kucheza labda?
Sasa mimi siwezi kusema nchi gani kwa sababu kuna uwezekano akabaki bara la Afrika ama akaruka akaenda zaidi ya Afrika.
Okay.
Na atakapobaki Afrika ni njia mojawapo ya kwenda bara la Ulaya.
Wewe ni baba yake, inawezekana ukawa unajua ni kwamba kijana wako ataenda nchi gani.
Mimi najua, lakini kwa sasa hivi ni mapema mno kuzungumza mwanangu anakwenda nchi gani na atakwenda au anakwenda wapi. Lakini na uhakika Simon kwa kipindi kinachokuja hatakuwepo msimu huu hapa Tanzania, na uhakika atakuwa nje ya Tanzania.
Okay, mwanzoni uliwahi kutuambia kwamba wakati anasajiliwa na Moro United alisajiliwa kwa dau dogo sana. Labda unaweza ukazungumzia historia yake tangu alivyojiunga na Moro mpaka sasa hivi alipofikia Yanga.
Kwa kweli mafanikio yanataka uvumilivu na ustamilivu, kwa sababu wakati anatoka Azam B kwenda Moro United alipokelewa pale, au signing fee yake ilikuwa ni shilingi 200,000 na mshahara wake ulikuwa ni shilingi 40,000 na per day yake ilikuwa ni shilingi 3,000, 2,000 mpaka 4,000. Lakini 4,000 hiyo labda umefanya vizuri sana, lakini ni shilingi 2,000 au hamna kitu kabisa.
Okay, na kwa sasa Yanga na labda unaweza kuzungumzia anachukua shilingi ngapi?
Yanga kwa sasa ni mtu ambaye kwa kweli ninachomshukuru kwamba yeye amefikia sehemu anajitambua, na kiwango anachokipata Yanga kinaridhisha kwa wastani, kwa sababu kwa wachezaji wa Tanzania na wachezaji wa nje hawaachani mbali na Simon Msuva kwa jinsi ya kipato ambacho anakipata, japo wako juu kidogo, lakini anakipata kizuri.
Mamake mzazi alikuwa akimzuia zamani kwenda kucheza soka, labda sasa kwa mafanikio haya ambayo ameanza kuyapata Msuva, mama anazungumziaje?
Mama naona mama sasa hivi amefikia sehemu amesimama kama nilivyosimama mimi na kumsapoti na kumuombea. Kwa hiyo tuko pamoja, na ndio maana mtoto anazidi kuwa kwenda vizuri kutokana na mshikamano wa wazazi na kumwombea mtoto.
Mama yuko naye amekuja kupokea tuzo.
Yupo ndani, mama na dadake wote wapo.
Okay.
First born wangu ambaye ni binti, alafu anafuata yeye.